Kwa mwaka huu uliopita, Shirika la Nyumba la Taifa limeendelea kuongeza mapato yake na mapato ambayo tuliyapata mwaka jana ni bilioni 257.47. Haya ni mapato yaliyokaguliwa na mkaguzi mkuu, bilioni 257.47. Na mapato ya mwaka 2021 yalikuwa ni shilingi bilioni 144.42. Tunafikiri ni vizuri watu wakawa wanajua kwamba shirika lao linafanya biashara. Na hili shirika mapato haya ambayo nawaambieni ya bilioni 257 tumeyapata katika vyanzo mbalimbali. Vyanzo vyetu vikuu ni kodi za nyumba zetu, lakini pili ni mauzo ya nyumba tunazojenga, tatu ni mapato tunayopata katika kazi za ujenzi, ukandarasi, kwa sababu sisi pia ni wakandarasi wa daraja la kwanza. Ukienda Dodoma pale tunajenga nyumba makao makuu ya wizara 8 na pamoja na taasisi mbalimbali tunazojenga na pamoja na majengo yetu ya ndani. Chanzo kingine ni kutoka katika ushauri ambapo tunafanya consultants. Kwa pia tunafanya ushauri katika miradi ya watu mbalimbali ya serikali na isiyo ya serikali. Kwa vyanzo vyote hivi ndivyo vinavyotupa na kuchangia bilioni 257.47. Kwa hiyo msingi wa pesa mapato ya National Housing siku zote ni katika kujikita kujiendesha kibiashara, na hatupati ruzuku na hatulilii kwamba tunapaswa tupate ruzuku, lakini nafikiri ni vizuri tukawa tunaweka wazi zaidi kwamba sisi tunajitahidi kuzalisha pesa yetu kama private sector wanavyohangaika bila kutegemea ruzuku. Kwa hiyo katika mapato hayo yaliboreka vizuri. Kwa mfano kodi ilipanda kiasi, tumeweza kufikisha bilioni 90.76 kutoka 89.23. Haikuwa imeongezeka kubwa, haikuwa na ongezeko kubwa sana, lakini tunajua kulikuwa na mdororo kidogo wa uchumi katika siku za karibuni hapa. Hatukuweza hata kuangalia kodi, tuliziacha zibaki vile vile, na wakati mwingine kuna sehemu zingine ilibidi kuangalia jinsi gani tunasaidia wateja wetu katika kipindi cha COVID. Kwa hiyo hata mapato hayakuwa yakiongezeka sana kwenye kodi, lakini yamekuwa yakiongezeka kwa taratibu sana. Kwenye mauzo ya nyumba kwa mwaka ulioishia 21/22 yameongezeka kufikia bilioni 121.95, hii ikiwa ni ongezeko kutoka bilioni 29.33. Sasa maongezeko kwenye mauzo ya nyumba yanaashiria vitu vichache. Kwanza yanaashiria kwamba sekta ya nyumba imekuwa inaimarika kutegemeana na sera za nchi ambazo zimekuwa zikichukuliwa katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia sera zake zimekuwa zinakwenda zaidi kwenye private sector, zinajaribu kuleta confidence kubwa sana, na tunafikiri kwamba jinsi zinavyoendelea zitasababisha mapato yetu yazidi kukua, na tukitegemea sasa wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini nitaielezea mbele kidogo. Pili, kwenye mapato ya miradi ya ukandarasi nayo yamekuwa kutoka bilioni 25.6 mpaka kufikia bilioni 43.98. Sasa haya ni kwa sababu uwezo wa shirika katika ujenzi wa majumba umekuwa ukiongezeka. Watu wengi wamekuwa na confidence na uwezo wetu wa ujenzi, na ukiangalia sasa hivi wakati kitengo chetu cha ujenzi wa ndani kilikuwa tuna kisubject tunakiweka kiende kijenge miradi midogo midogo, sasa hivi kwa kweli tumekuwa capacity yetu na tunajenga majengo makubwa. Ndio maana nimesema majengo 8 ya makao makuu ya wizara pale Dodoma tunajenga sisi wenyewe, lakini miradi yetu mingine tumekuwa tukiamua kwamba sasa tutafanya sisi wenyewe. Ukipita pale Kawe kwenye Samia Housing Scheme tunajenga magorofa 10, ni mtaa mzima wa magorofa 10, yamekwenda gorofa 10 10 juu ambazo zimelenga watu wa kipato cha kati na chini kidogo. Yote hayo yanajengwa na shirika la nyumba, na tutakuwa na miradi mingi phase 2 pale nayo inaenda kuanza mwaka huu kwa sababu ya high demand. Kwa hiyo tunafikiri kwamba uwezo wetu wa kukua ndani, ndio maana tunafanya miradi mikubwa ya ndani na miradi ya nje, na ndio maana pia mapato yamekuwa kutoka bilioni 25 mpaka bilioni 43. Faida ya shirika kwa ujumla wake imeongezeka na niende kwa kina kufikia bilioni 92.9, lakini niende kwa kina zaidi kwamba faida hii ni ile ambayo inajumlisha pia na ongezeko la thamani Ya mali zetu. Kuna kitu kinaitwa property appreciation. Katika kila mwaka tunathamanisha mali zetu zote kuangalia hizi mali zimeongezeka vipi kutegemeana na bei ya soko. Vyote vinakuwa vinajumlishwa kwa sababu tunaitazama shirika kwamba kila siku hata ukiamua kuuza mali ambayo tunaisimamia, mali inayomilikiwa na Watanzania, basi muda wote tunakuwa tunafahamu bei halali yake iko wapi. Lakini ukiacha hiyo appreciation ambayo ni faida inayoletwa na nguvu ya soko, lakini sio juhudi za National Housing za kukimbia ndani. Unaporudi kwenye juhudi za kukimbia ndani ambayo watu wengine wangeweza kusema trading profit, basi faida yetu nayo iliongezeka, ilikuwa ni shilingi bilioni 60.7, ikiwa imeongezeka kutoka bilioni 31.7. Kwa hiyo unaona faida yetu ni kama imeongezeka kwa 100% kwa kipindi cha mwaka 2021 2022. Na tunafikiri kwa mazingira yaliyopo sasa hivi faida yetu itazidi kuendelea kuimarika. Kama anavyosema kwamba tunaangalia misingi ya uchumi inayoongozwa sasa na serikali ya awamu ya sita, lakini tunaangalia support ambayo shirika la nyumba linapata kutoka serikali kuu pia inaongozwa na awamu ya sita, tukianzia wizarani kwetu pale, lakini pia aina ya uongozi tulionayo kwa bodi na management wote pamoja na staff wote. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tuna a very strong team ambayo inatupelekea kwamba tuwe na imani kwamba hata kwa kipindi cha mwaka huu tutaenda tukitengeneza faida nzuri. Kwa hiyo tumetengeneza faida kamili ya kuhangaika, ya kuuza, kupangisha, ukitoa matumizi yetu yote ni shilingi bilioni 60.7 ambayo nafikiri ni kiwango kizuri kwa shirika la umma, kwa taasisi ya umma, na tunapenda Watanzania wajue kile ambacho tunahangaika nacho. Ukija kuangalia mizania ya shirika kwa maana ya balance sheet, mizania ya shirika ilifikia trilioni 5.04. Ndiyo mizania ya shirika kwa sasa hivi, na sehemu kubwa ya mizania yetu inakuwa iko kwenye fixed property kwa sababu sisi tunadili zaidi na nyumba. Kwa hiyo unaoona katika majengo mbalimbali, aidha haya yaliyokamilika yanayotumika au mapya ambayo yanakamilika ujenzi wake au yale ambayo yanaendelea na ujenzi, lakini yale yanayomilikiwa na National Housing. Katika hii hatuhesabu majengo ambayo tunajenga ya watu wengine. Lakini ukiangalia kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba mizania hii imekuwa kwa asilimia 12 unapolinganisha na huko nyuma. Na ukienda kwa kina zaidi, mnapotizama mtaji wa shirika, mtaji wetu umekuwa nao. Sasa mtaji unakuwa kwa namna mbili, unakuwa kwa sababu thamani ya mali zetu zinaongezeka, lakini pia kwa sababu tunazalisha faida ndani ya shirika. Kwa hiyo mtaji umekuwa kufikia trilioni 3.4 kutoka trilioni 2.9. Kwa hiyo niseme Watanzania, shirika lenu ambalo tunaliongoza na tumepata bahati ya kulisimamia, kwa sasa hivi lina mtaji wa shilingi trilioni 3.4 ambao nafikiri ni msingi mkubwa sana, ni mtaji mkubwa sana ambao unatupa nafasi ya kuendelea kufanya miradi kama tunavyoifanya kwa kasi na uwekezaji ambao tumekuwa tukiufanya. Katika huduma za jamii pia tumekuwa tukijikita, lakini huduma za jamii ambazo shirika la nyumba limejikita kama sehemu ya kurudisha kile kidogo ambacho tunakipata. Obviously shughuli yetu kwa asili inarudisha tunachokipata, kwa sababu tunapomuuzia mtu nyumba, tunapomfanya mtu apange nyumba, ni product ambayo inaenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo, huwa tunachukua sehemu ya faida ambayo tunaenda kusaidia kwenye mahitaji mbalimbali yanayohitajika. Lakini tumejikita katika sekta mbili tu, ni sekta ya elimu na afya. Na katika sekta hizi, kwenye elimu tulisaidia ujenzi wa madarasa. Katika afya tumesaidia pia ujenzi wa kwenye vituo vya afya vichache vilivyokuwa vinapatikana, lakini tunaangalia na maombi, na hii tunaifanya kwa nchi, kwa mikoa mbalimbali ndani ya nchi kutegemeana na maombi yake yanavyokuja na tunavyoyachakata. Kwa hiyo kiasi cha pesa ambacho kilitumika kwa ajili ya shughuli za jamii ni jumla ya shilingi milioni 415.2. Kwa hiyo karibia nusu bilioni tumeipeleka katika huduma za jamii. Na mwaka huu bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 500, Nafikiri kwa mwaka ujao wa fedha tutajitahidi, kwa sababu mahitaji tunaona ni makubwa, basi tuweze kuongeza kwa mara mbili ya kiwango hicho, walau tuanze kufikia bilioni, kwa sababu pia tunaona shughuli za shirika zikienda zikipanuka. Ndugu waandishi wa habari, shirika la nyumba japokuwa linamilikiwa 100% na serikali, kwa maana kwamba ni shirika la umma, Watanzania wote wanaomiliki wa shirika hili kwa 100%, lakini ni shirika ambalo kama nilivyosema halipati ruzuku, hakuna special treatment, na ndio maana katika sheria yetu iliyorekebishwa mwaka 2005 inatutaka tujiendeshe kibiashara. Kwa hiyo ni jambo jema kuwa na baadhi ya mashirika machache ndani ya serikali yatakayojiendesha kibiashara, una baadhi ya mashirika machache yatakayohangaika na kutoa huduma, una baadhi ya mashirika machache yatakayosimamia biashara kama regulatory authority ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi tuko kwenye lile kundi la mashirika ambayo yanatakiwa yafanye biashara lakini yakimilikiwa na serikali. Sasa kama unafanya biashara lazima pia ulipe kodi. Sasa na shirika la nyumba nalo limekuwa mlipaji mzuri wa kodi. Tukilipa kodi zote, tuna kodi mbalimbali, iwe ni kodi ya majengo, kodi ya ardhi, kodi ya mapato, corporate tax, iwe ni VAT na levies mbalimbali. Na ukiangalia katika mapato ya property tax, ukienda TRA, nafikiri mlipaji mkubwa wa property tax ni shirika la nyumba la taifa. Hakuna anayelipa zaidi yetu, kwa sababu of course ni obvious na sisi ndio wenye nyumba nyingi. Ukienda kwenye levies mbalimbali zinazotolewa na halmashauri kadhaa kadhaa huko, utakuta shirika la nyumba ndiye mlipaji mkuu katika halmashauri mbalimbali, kwa sababu ndiye mmiliki mkubwa wa nyumba ukilinganisha na mtu yoyote katika mikoa au majiji mbalimbali ambako tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo ni wadau wazuri katika ujenzi wa nchi, kwamba licha ya kujenga na kupendezesha miji yetu na kutoa makazi kwa watu, lakini pia tunachangia katika pesa inayoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa katika kipindi cha mwaka 2021 na 22 shirika lililipa jumla ya kodi kiasi cha shilingi bilioni 22. Hizi ni kodi mbalimbali zilizolipwa serikalini, ni kiasi cha shilingi bilioni 22. Na gawio la serikali ambalo tuliwapa, sasa hili ni gawio kwa faida tuliokuwa tumepangiwa, ilikuwa ni 0.75 bilioni, kwa maana kwamba milioni 750 nayo tuliilipa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali pia kwa kuliwezesha shirika kuwa linasonga mbele, kwa sababu serikali ina maamuzi matatu kama mmiliki, au niseme wamiliki as shareholders. Anaweza kaamua kwamba kila mnachozalisha lazima kirudi kwangu. Kwa hiyo unazalisha 100% of the net profit, hiyo tunapeleka kwa serikali. Lakini maana yake ni kwamba uwezo wako wa kukua hautakuwepo, utabaki pale pale kwa sababu huna pesa ambayo unairudisha kwenda kuongeza uzalishaji. Lakini serikali pia ambaye ni mmiliki mkuu anaweza kukuambia kwamba bwana, mimi nitakuwa nachukua kidogo tu, lakini nataka ukimbie zaidi, uzalishe nyumba nyingi, kwa sababu hiyo faida nataka imarishe mtaji wako, imarishe uwezo wako wa kulipa madeni, wa kuzalisha nyumba nyingi zaidi. Na kwa sababu nataka miji yangu ikue, lakini pia kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna uhaba wa nyumba takribani milioni 3. Kwa hiyo huo ni uamuzi mwingine na ambao unaweza kufanyika. Au mtu akakwambia bwana, tugawane nusu nusu. Sasa tunaishukuru serikali kwa sababu wao wamekwenda zaidi katika huu uamuzi wa pili ambapo tutachangia, lakini wanatuachia kikubwa zaidi ili tuimarishe balance sheet ya shirika ambayo ni balance sheet inakuwa ya serikali, kwa maana kwamba ya wananchi kwa 100%. Lakini pia hii inatuwezesha sisi kuendelea kujenga nyumba nyingi zaidi. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba shirika kila mwaka ambao tulipangiwa tuchangie, tumechangia kile kiwango kwa miaka yote, hakuna mwaka ambao hatukuwahi pangiwa. Lakini pili, kila mwaka tumelipa kodi, hakuna mwaka ambao hatukuwahi lipa kodi au tuna matatizo ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo huo ndio ufanisi ambao shirika limekuwa likiufanya. Sasa baada ya kueleza haya ambayo nimezungumzia juu ya ufanisi, kwa maana kwamba faida ambayo shirika limepata, shughuli zetu za shirika, wapi ambako faida hizo ziliingilia, juu ya shughuli ya mwaka 2023. Sasa ili tuendelee kutengeneza faida, ili tuendelee kufikisha huduma zetu kwa wananchi, kuna mambo ambayo tunafikiri ni kipaumbele tutaenda kuiangalia zaidi tunapoenda katika kipindi Cha mwaka 2023 au tukiwa katika kipindi hiki cha mwaka 2023 ambao ni mwaka wa fedha tuliouanza toka mwaka jana, lakini mengine tunayatizama, tunaenda kuyatengeneza kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha ambao ni miezi 6 iliyo mbele yetu, si zaidi ya 6 iliyo mbele yetu. Ya kwanza ni kuendelea kuimarisha ujenzi wa miradi iliyokuwa imesimama. Kwa hiyo tuna miradi ambayo ilikuwa imesimama ambayo tunafikiri kama shirika la nyumba tuna maagizo very clear, sio tu tunafikiri, tuna maagizo very clear kutoka serikalini kwamba ile miradi iende ikwamliwe, kwa sababu ile miradi iliposimama pale ni pesa ambayo imelala ambayo haizalishi chochote. Kwa hiyo miradi ya Morocco ilikuwa imesimama, lakini tuko katika hatua nzuri. Tunaamini na tunatamani by mwezi wa 3 mwisho mradi ule wananchi waanze kupata huduma mahali pale. Ni mradi mkubwa, ndio tulikuwa tunaanzia hizo concept za kuwa na majengo yenye matumizi mchanganyiko, na baada ya Morocco tutajitahidi twende kwa kasi kujenga majengo ya namna hiyo katika sehemu mbalimbali kutegemeana na soko, lakini kwa Dar es Salaam obvious tutajenga sehemu nyingi zaidi. Kwa hiyo mradi wa Morocco tunafikiri utakamilika mwezi March. Maendeleo ya mradi wa Morocco ni mazuri kwa maana kwamba tuna matumizi ya aina nne. Tuna matumizi ya kwanza katika mradi ule kwa ajili ya shopping mall. Niseme shopping mall ilishajaa kwa wapangaji, ile ni sehemu ambayo tunapangisha, na pressure yetu tulionayo ni kwamba maombi ni mengi. Mara jengo likishaanza na watumiaji wakishaingia ndani, tutaanza kuhangaika na upanuzi wa shopping mall. Lakini tayari ilishajaa. Sehemu ya pili ni hoteli, ambayo hoteli mahali pale tayari nayo imeshapata mwekezaji. Hiyo ingekuwa ndilo jambo ambalo lilipaswa litupe headache, lakini kwa sababu hoteli ndio ambayo ni sehemu kubwa inayotakiwa iendeshwe na mtu mmoja kama mmiliki. Kwa hiyo tayari tulishapata. Kwenye maofisi yale yapo katika namna ambayo mengine tunayapangisha, mtu akitaka kupanga au kununua yote inaruhusiwa, na tumekuwa tunaendelea vizuri. Na kwenye makazi tuna nyumba pale 100, na sasa hivi tayari zaidi ya asilimia 40 zimeshanunuliwa na iliyobaki tunaendelea kuuza, lakini tunafikiri tayari kukiwa na traffic nzuri ya watu wanaoenda kwenye maofisi, wanaoenda hotelini na wanaoenda kwenye shopping mall pale, mpaka movie theater zimo ndani ya shopping mall ile, basi itakuwa na mvutio mkubwa sana wa watu watakaohitaji zile nyumba. Lakini nyumba za Morocco kama tunavyosema siku zote, tulilenga watu wa kipato cha kati na kipato cha juu zaidi, kama ndo walengwa wakuu wa mradi ule. Pia tuna mradi wa 7-Eleven ambao nao tunafikiri kati ya mwezi Machi au April tutaweza sasa kwenda kuanza rasmi, kwa sababu tuko katika hatua za mwisho za mazungumzo na mkandarasi ambaye mradi ulikuwa umesimama. Kwa hiyo hii inaendelea kwenda vizuri kabisa. Lakini tulisema shirika la nyumba pia tunatakiwa tuende kwa kasi zaidi, kwa sababu sio tu miradi iliyokwama. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tuna hii Samia Housing Scheme. Samia Housing Scheme, nieleze tu kwa ufupi, ni mpango ambao unalenga kuzalisha nyumba elfu yote. Pia tutaenda kutegemeana na uhitaji wa soko. Nyumba hizi ukiangalia kama tulivyosema zinalenga zaidi watu ambao ni wafanyakazi, sekta binafsi na sekta ya umma, na ni soko la kati na chini. Tunafikiri kwa maeneo ambayo ni prime area, hakuna mtu mwenye uwezo kwenye maeneo hayo, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuuza bei chini ya bei tunayouzia. Na ndio maana hata jina la Mheshimiwa Rais tumelitumia kwa sababu lazima lireflect ahueni ambayo wananchi wanaenda kuipata na unafuu na faida ambayo wananchi wanaenda kuipata, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na unafuu wa maisha yao na wanasonga mbele kimaendeleo. Na katika hilo tunafikiri tumekwenda vizuri katika ujenzi wa nyumba hizo, na kiwango cha jumla ambacho tunategemea kukitumia ni takribani bilioni 466. Lakini ni mpango unaoenda vizuri na jinsi unavyofanikiwa tunafikiri kwamba tutaenda tukiuongeza zaidi hata zaidi ya hapo. Kwa Dodoma, pamoja na ujenzi wa nyumba za Samia Housing Scheme ambazo tunaenda kuzianzia eneo la Medeli, tukitoka Medeli tutakuja maeneo ya Njedengwa na Iyumbu, lakini pia tunaenda kujenga shopping mall kubwa karibu maeneo ya Medeli pale, na ni shopping mall itakuwa na square mita kama 25,000. Niseme tunataka kitu ambacho hata wawekezaji wanapokwenda Dodoma kukutana na viongozi wa serikali, kukutana na kufanya shughuli zao mbalimbali makao makuu ya nchi yetu, basi wawe na sehemu nzuri ya maana ambayo wanaweza wakaenda kufanya shopping zao, wakafanya entertainment zao, watu mbalimbali walioko Dodoma wawe na sehemu nzuri ambao wanaweza wakaenjoy wakapata services zao za kiwango cha juu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaangalia miji ya wenzetu tunavyoenda, hatuwezi kuzalisha kwa siku moja, lakini haimaanishi kwamba hatuna maono hayo. Maono yapo na tutafikia hivyo. Kwa hiyo huu ujenzi wa shopping mall Dodoma utaanza mwaka huu. Ndani ya 2023 tunaenda kuanza, tupo katika hatua za katikati za michoro na tayari tuna eneo ambalo tumesha lipata. Kwa hiyo nafikiri ni uwekezaji ambao ulikuwa unahitajika sana Dodoma, wa nyumba, lakini pia wa hizi recreation na social facilities za muhimu na commercial areas ambazo zinahitajika. Lakini pili, kipaumbele chetu cha nne itakuwa ni ukusanyaji madeni. Tunahitaji kwenda kukusanya madeni yetu kiasi cha shilingi bilioni 21 yaliyoko kwenye kodi na bilioni 11 ambayo yako katika shughuli mbalimbali tulizofanya ukandarasi au huduma zetu mbalimbali. Tunajua kabisa wakati mwingine katika ukusanyaji wa kodi mambo yalikuwa magumu kwa watu mbalimbali, kwa tunasema kila mtu ambaye anadaiwa tunaenda kuzungumza naye ili tuone ni jinsi gani ataweza kutulipa deni letu na ili tuweze kuendeleza ujenzi wa shirika na shughuli zake zinavyoenda. Kwa hiyo tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wanalipa, tutawapa nafasi nzuri, tutawasikiliza, lakini nafikiri si sawa mtu kutumia majengo ya National Housing ambayo ni majengo yetu wa Tanzania wote, wewe usilipe kodi, wakati wa Tanzania wengine ambao wamekosa kuishi kwenye nyumba za shirika la nyumba wanadaiwa kodi huko mtaani na wanalipa. Hii ni mali yetu sote, ni mali ya kila Mtanzania, ni mali ya bibi yangu aliyoko kijijini. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba inatumiwa vizuri, inaheshimiwa na inalindwa vizuri kabisa. Lakini pia tutaendelea kutekeleza miradi ya ubia, ni sehemu ya kipaumbele chetu kikubwa. Kama mtakavyoona, mwezi Disemba tulikuwa tumeanzisha sera ya ubia iliyozinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na katikati hapa tukatangaza miradi mbalimbali na tumepata wabia wengi. Tupo katika hatua za mwisho za kuwa approve, lakini lengo letu ni kwamba kwenye mradi ya ubia kwa kipindi cha miaka 5 tunafikiri kwamba tutaweza kusababisha uwekezaji wa trilioni 2 kutoka kwa wawekezaji mbalimbali wa ndani na wa nje ya nchi kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana, tunakipa kipaumbele kwa sababu Mheshimiwa Rais naye amekuwa akikisukuma na ndio aliyekuwa ametoa maagizo, kama mtakuwa mnakumbuka hotuba yake ya mwaka jana alipokuwa amezungumzia juu ya kutaka mashirika haya yaingie kwenye ubia, na sisi tukasema hebu tufanye utekelezaji wa haraka sana. Kwa hiyo ilikuwa ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo yametekelezwa, lakini tunafikiria yana maono makubwa sana kwetu sote. Lakini lingine ni kusimamia, lengo letu la sita itakuwa ni kusimamia milki ya kusimamia nyumba zetu takriban zaidi ya 18,600 kuhakikisha kwamba zinafanyiwa matengenezo, lakini lengo letu ni kuanza matengenezo yaliyo katika program. Kwa hiyo tunafahamu baadhi ya nyumba zetu ukiangalia hazipendezeshi sana, lakini tunaenda tunaweka bajeti kwa sababu tunajitahidi tuweke bajeti ambayo inafanya matengenezo ya nyumba, lakini tusiishie kwenye matengenezo ya nyumba, lazima tuache sehemu ya nguvu kwa ajili ya kujenga nyumba mpya ambazo Watanzania wana uhitaji wa nyumba mpya. Kwa hiyo pia tutakuwa tukiendelea na hiyo programu yetu kuhakikisha kwamba tunafanya matengenezo yaliyo mazuri. La saba ni kushirikiana na wadau mbalimbali katika kurahisisha utekelezaji wa miradi ya nyumba. Tunapozungumza wadau ni wale wa barabara, wawe ni TARURA, ni TANROADS, lakini wenzetu wa TANESCO, wenzetu wa TTCL and so forth. Ukiangalia maeneo kwa mfano ya Kawe pale tumeenda vizuri sana mpaka makampuni ya simu akina Vodacom, TTCL wanataka wahakikishe kuna internet kwenye kila nyumba. Makampuni ya Azam na DSTV wanataka wahakikishe nao kwamba kuna connectivity kwenye kila nyumba, kwa sababu tusipozungumza na hawa watu wa huduma tukaweka mapema hiyo huduma, unaweza kuwa na gorofa lenye familia 40 na kila familia ikataka iwe na dishi lake juu. Unaweza ukajiuliza kwamba hayo madishi yatakaa wapi pale juu. Kwa hiyo tunasema kila nyumba unaponunua kwa mfano sehemu ile utakuta huduma zako zote zipo ndani, na ndio lengo hilo la kuhakikisha kwamba pia watu tunaishi katika maisha yaliyo sahihi, maisha ambayo wenzetu wa nchi zingine wanaishi. Na nafikiri sote ni raia huru wa dunia hii aliyoiumba Mungu, na hapapaswi kuwa na maisha mazuri nchi za nje au Ulaya alafu huku kwetu watu wakaishi visivyo. Kuna mbinguni mbili wanaita heaven. Ziko mbili. Heaven ya kwanza iko hapa duniani kwa sababu Mungu hakutuleta tupate tabu. Lakini heaven ya pili iko huko ambako tunahubiriwa na viongozi wetu wa kidini ambao tutaikuta tukifa na tukifufuka. Kwa Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira yaliyo sahihi na watu waweze kufurahia maisha yao wanaponunua product zetu. Ingine ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali ili ziweze kuelewa kile tunachokifanya na mipango yetu, kwa sababu hizi taasisi zinatuathiri zisipoelewa, na zikielewa zinatusaidia tuweze kutimiza malengo yetu vizuri, iwe ni bunge, iwe ni mashirika mbalimbali, iwe ni vyombo vya sheria, basi yote haya tunaita, iwe ni taasisi binafsi, yote haya ni kwa ajili ya manufaa mazuri na faida kubwa ya shirika. Na lingine ni kuhakikisha kwamba ndani ya shirika tunaendelea kusimamia nidhamu na utendaji kazi ili kuamsha ari na tija kwa watendaji wetu na kuhakikisha kwamba shirika hili tunaendelea kutoa huduma bora. Naamini kabisa kwamba bado tunatakiwa tujiongeze zaidi ili huduma yetu iwe bora. Sasa siku maalum tukiweza kuja kuzungumzia mipango yetu ya huduma, na tukishamaliza tafiti tutaweza kulizungumza vizuri kwa kina na kusema kwamba tafiti yetu tuliyofanya, wapangaji wetu na wananchi wanatuona vipi, kwa sababu ni muda mrefu hatufanye utafiti, tutafanya mwaka huu, lakini tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba tunawahudumia, basi tuwahudumie kwa kuangalia feedback wanayotupatia. Na la mwisho ambalo ni msingi pia mkuu sana, sio la kulibeza, nimeliweka la mwisho, lakini sio kwamba kwa umuhimu wake, lakini ni kwa orodha tu iliyotajwa, kwa sababu mara nyingine vitu vya mwisho ndio vinakumbukwa zaidi. Ni sisi kuendelea kushirikiana na vyombo vya habari kama muhimili muhimu wa upashaji habari kwa wananchi, kuelimisha na kujenga taswira ya shule ya shirika. Kwa hiyo ndio maana tuko na nyie leo hapa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kupitia nyie basi wananchi wengi wanaweza wakajua shughuli za shirika, wakajua yale tunayoyapanga, wakajua mafanikio ambayo tunayawapa.